Sitaki kuamini kama Zuchu amefikia hatua hii ya kumuita Diamond Platnumz jina la ajabu kiasi hiki. Ama kweli mapenzi na kazi ni vitu tofauti, yaani haviwezi vikachangamana hivyo vitu hata mara moja. Na ndio maana watu walimpaga onyo Zuchu kitambo sana, sema hakutaka kuelewa. Na watu walichokigundua kwa muda huu ni kwamba Zuchu kumbe bado hajaachilia moyo wake, yani bado ana kinyongo na Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond Platnumz siku za hivi karibuni aliweza kushare ile ngoma mpya ya Zuchu aliyofanya na Enos, na pale akapost ile ngoma, lakini vile vile tukaona hata kwa upande wa Zuchu akicomment. Ni jambo ambalo watu wengi sana liliwapeleka mbali kifikra na wakajua ama kuelewa kwamba sasa hivi Diamond na Zuchu wamemaliza tofauti zao. Kwa kweli hata mimi nilijua hivyo, na ndio maana nilikusogezea hiyo story nikakwambia sasa hivi mambo ni shwari kwa Diamond Platnumz na Zuchu kutokana na jambo ambalo Diamond alilifanya kwa Zuchu na Zuchu akajikuta akijibu kwa emoji za Simba. Sasa wabongo bana wamewaka mara baada ya kushuhudia hiki kitu ambacho Zuchu amekifanya kwenda kwa bosi wake huyu, ama sisi tunamtambua kama mpenzi, na ni wapenzi ambao walikuwa wameshibana kweli kweli, na hakuna siku hata moja watu waliwahi kugundua ama kuwaza kwamba watakuja kukwazana. Japo makasiriko, makwazo kwenye mahusiano ni jambo la kawaida, lakini ndo hivyo sasa, inategemea na umekwazwa vipi. Kwa kweli kitu ambacho kimetokea kipindi kilichopita kidogo na ikawa ni moja kati ya story kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumuumiza Zuchu, lakini vile vile aliweza kumuumiza hata Zari juu ya ile reality show Young Famous and African alivyo bana kisiana na Fantana. Ni jambo ambalo Zuchu kwa kweli hakulipenda na akajikuta akimtusi kabisa hadharani, lakini vile vile tukaona tukapewa habari kwamba ameenda kufanya vurugu kwa Diamond Platnumz, licha ya kwamba mpaka sasa hakuna uthibitisho wa hayo mambo. Lakini baadaye Juma Lokole akatuambia subutu, Zuchu hawezi kufanya hivyo kwa sababu ana ujauzito yule, ana mimba ya Diamond Platnumz, anaanzaje? Sasa leo hii jamani, Zuchu amekuja kumuita mbwa Diamond Platnumz. Can you imagine? Sisi tunamfahamu Diamond Platnumz ni kama Simba. Leo hii Zuchu anaenda kutubadilishia jina. Unafahamu wasanii wengi sana wanatumia majina ya wanyama. Tumuona Rayvanny anaenda kwa jina la Chui, ndio jina ambalo wengi sana wanamtambua kwalo. Lakini vile vile Harmonize ameenda mbali yeye na kujiita Tembo. Tukaje tukamuona pia hata Diamond Platnumz yeye anajiita Simba, na ndio jina ambalo tu mtu kimtaja tu Simba moja kwa moja anajulikana ni Diamond Platnumz. Ni jina ambalo limempa umaarufu ni kubwa kuliko hata jina lake la kuzaliwa, jina lake la kupewa na wazazi ambalo ni Nasibu. Hata Chui nalo kwa upande wa Rayvanny linakuja kasi kweli kweli, huku Tembo nalo likizidi kumtambulisha Harmonize. Leo hii Zuchu amekuja kumuita mbwa bwana mpenzi wake huyu ama bosi wake. Ni jambo ambalo kwa kweli ni kitu ambacho watu wamesema da, yani Zuchu kweli umefikia hapo. Anyway, nisizungumze mengi. Ni kwa nini Zuchu amemuita mbwa Diamond Platnumz? Hilo ni swali ambalo unaweza kujiuliza, ama ilikuwaje? Well, siku za hivi karibuni Zuchu alikuwa na show kule Kenya. Na katika ile show yake bana, unafahamu kuna nyimbo nyingine unaongeongea pale na mashabiki zako. Sasa akazungumza akasema kwamba kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu, mnamjua nani? Yaani kwamba kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu. Sasa tukajiuliza huyu mbwa ni nani? Kwa sababu tunayejua hapa na anayezungumziwa hapa ni mpenzi, na sisi tunachokijua ni kwamba Zuchu hakuwa na mahusiano na mtu mwingine yoyote yule zaidi ya Diamond Platnumz. Leo hii anasema kwamba kuna mbwa yeye alimpa moyo wake, sasa hivi anaukwangua. Mbwa huyu ni mbwa mtu na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Of course kitu ambacho amekimaanisha ni kwamba kuna mpenzi wake ambaye amempa moyo wake, lakini sasa hivi anaukwangua. Anaukwangua kivipi? Anaupa majeraha. Yaani anaumiza kila kukicha, ni kesi kesi, mara huko Fantana, mara huko nini. Kwa ni jambo ambalo kumbe Zuchu bado linampa shida mpaka kutangaza hadharani kabisa kwamba kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua. Na akauliza wale mashabiki kwamba mnamjua ni nani? Mashabiki wakasema huyo ni Simba, huyo ni Diamond. Zuchu akazuga akasema hata sio huyo. Watu wakasema wewe Zuchu unatuzuga nini wakati sisi tunajua unamzungumzia huyo huyo? Sasa inakuwaje leo hii unamuita bosi wako mbwa hadharani? Unamuita bana mbwa katika hadhira ya watu wakati tunajua kabisa yule ni mpenzi wako. Kwa ni vitu ambavyo watu wengi hawakuvipenda. Na hiyo ni moja kati ya clip ambayo inasambaa kwenye mitandao huko, watu wanasema la, kwa hiyo bosi wetu tayari kashakuwa mbwa. Kwa hiyo ni bosi bana.
Diamond Platnumz ameshaanza kuwa mbwa. Lakini mwingine akamwambia mbona Zuchu umevaa boxer jukwani? Kuna kipensi fulani hivi ambako amekavaa kwenye hiyo show ama kwenye hiyo performance ambayo anaifanya hapo. Mwingine akauliza ndio uvae boxer jukwani? Mwingine akauliza Diamond kawa jibwa koko tena ama imekuwaje? Kwa mambo yanazidi kuwa mengi, lakini mwingine akaandika maskini, yani kama ile hali ya kusikitika kwamba kweli ndo tumefikia hapa. Mwingine akasema si nilisema atavaa boxer ya Diamond, ona sasa. Kwa ndo hivyo bana. Lakini mwingine akasema kwani mbwa mwenyewe anasemaje? Yaani kwamba huyo mbwa huyo mwenyewe anasemaje? Huyo aliyeitwa mbwa ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa mambo yanazidi kuwa mengi alafu muda ni mchache. Mwingine akacomment kwa kucheka akaandika mbwa koko. Mwingine akaweka emoji za kucheka, yani akacheka sana sana sana. Kwa hivyo ndivyo ilivyo jamani. Amesema kwamba kuna mtu amempa moyo wake, yani kuna mbwa ambaye amempa moyo wake na sasa hivi anaukwangua tu. Alipouliza ni nani, watu wakajibu kuwa ni Diamond Platnumz, lakini yeye akasema hapana, sio huyo. Je, ni nani tena? Zuchu anatuzuga ama ni kweli anamzungumzia mtu mwingine? Na hatujawahi kuwa na taarifa hizo. Sisi tunachokifahamu ni kwamba bibi Zuchu yupo na kaka yetu Diamond Platnumz. Inakuwaje anamuita mbwa? Inakuwaje anasema kwamba moyo wake amempa moyo wake, lakini sasa hivi anaukwangua? Means kuna vitu ambavyo bado haviko sawa kati ya Zuchu na Diamond. Licha ya kwamba juzi kati hapa tuliona Diamond alivyomposti Zuchu ikawa ni ishara kama ya kuyamaliza, kwa sababu kwa kweli mara baada ya yale yote kutokea tuliona reaction ya Zuchu, lakini Diamond Platnumz hakuzungumza kitu, alinyamaza. Na tunaamini kwamba siku Diamond atakapokuja kuongea hadharani, moja kati ya swali ambalo ataulizwa basi ni hilo. Kwa kweli Zuchu ilimuumiza, lakini baadaye tukaja kushushwa tempa, tukaambiwa kwamba Zuchu hajafanya vurugu wala nini, yuko sawa tu, lakini kumbe hayuko sawa huku nje. Anaona anazungumza hivyo hadharani kwamba Diamond anamuumiza, anaukwangua moyo wake na anamuita mbwa. Ni kwa nini ifikie hatua kama hii ya kumuita mbwa? Ila tushangai kwa sababu alimtusi. Na pale hatuwezi sema kwamba Zuchu hakuwa akimaanisha ni Diamond. Kwa kweli alikwazika. Yaani kama sasa hivi wako sama, kuna kipindi walikaa sawa na Diamond, basi Diamond alifanya kazi kubwa kweli kweli kumuomba msamaha Zuchu mpaka kuwa sawa. Lakini ndo hivyo bana. Yaani unajua kuna makosa mengine mpaka kuja kumsamehe tena mtu na kumwamini inachukua time kweli kweli. Kwa ndo hivyo bibi Zuchu anasema kuna mbwa amempa moyo wake ila sasa hivi anaukwangua. Wewe unafikiri mbwa ni nani? Atakuwa ni Diamond Platnumz ama nani? Achilia comment yako hapo uniambie, na wewe tuambizane kwamba hatua hii iliyofikia ya Zuchu kuita mbwa, huyo mpenzi wake kumuita mbwa, na sisi tunachokijua mbwa na sisi tunachokijua ni kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Je, ni kweli ni kitu sahihi kwa Zuchu kukifanya tena jukwaani kabisa? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kusubscribe kwa kubofya alama ya kengele. Endelea kufuatilia.